Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo tutakwenda kufafanua ama tutakwenda kufundishana, je, una mizimu ama marohani ya uganga katika mwili wako? Yaani kuna watu ambao wanasema mimi na marohani, mimi niko na majini ambao wananielekeza au wanataka labda tiba. Lakini nini ambacho nachokusudia kwamba si kila mtu ambaye mwenye marohani kichwani ama mwenye anayepandisha ama anapata majini fulani au amekaa kwa ajili wewe uje kufanya kazi ya tiba, kwamba tusikalili hicho kitu. Isipokuwa hapa tutakwenda kufundishana ni dalili gani ambazo utapoziona kwenye mwili wako tayari wewe utakuwa una hayo mizimu ama majini ya kuhitaji wewe uwe mtaalamu. Wako ambao watu wana majini kichwani ama wana jini katika kiwiliwili chao kwa ajili tu ya maisha yao tu tofauti. Anaweza tu akalala akamtisha hiki au akamfanyia hivi, ama tu friendship. Ndio maana hata majini mahaba wao na wao ni majini, isipokuwa shida yao wale wanakuwa tu kwa sababu wamekuja mtu anataka kufanya nao mambo ya tendo la ndoa ama zinaa, na wanakuzuia usikutane na usiwe na mahusiano na mtu mwingine, labda kama unahitaji kuzaa watatoa mimba ili mradi tu wao waendelee kufanya hilo tendo la ndoa na wewe ama kufanya mapenzi muda mwingi na wewe. Kwa hiyo inapokuja kwa anaona mtu hasadi kwa sababu hawezi kufanya kile kitu kingine ambacho yeye alikusudia aweze, labda kama mtu wa binadamu anatakiwa apate ndoa, apate watoto, aje na awe na maisha mengine, kwa sababu kila siku maisha yanazidi kubadilika, umri unavyoenda na wewe unahitajika upate msaada kutoka kwa wanao. Kwa hiyo pale ndo anapokuja kwa jini mahaba mbaya. Kwa wapo majini ambayo tunakuwa nao katika viwiliwili vyetu wako tu for free. Kwa mfano mtu anaweza akaja akasema mimi ni mtaalamu lakini sina majini. Uongo, hakuna mtaalamu hana majini. So sawa, mimi mtaalamu lakini sipandishi. Very different. Kwamba hakuna eti mahusiano kwamba wewe upandishe ndio uwe mtaalamu au usipopandisha wewe huwezi kuwa mtaalamu. Hicho kitu hakipo na hakiwezi kutokea. Isipokuwa mtazamaji ambao nataka nikufundishe ama mwalimu wangu nataka nikuelimishe ama ndugu yangu nataka nikupe faida kwamba ni jinsi gani ukiwa navyo vitu tayari jiamini wewe siku moja utakuja kuwa mtaalamu. Kwanza kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anapenda. So sawa, kuna mtu anaweza akajikuta kwenye wewe unatamani sana harufu ya udi fulani. So sawa, au unachukia kabisa udi. Unakuta mtu mwingine ukimpa Metromira anaumwa na kichwa mno. So sawa, unakuta mtu kichoma tu Metromira anakwambia kichwa kinaniuma, kinaniuma, kinauma, hata kizunguzungu kizunguzungu inafika hadi aende akalale. Lakini hajajua kwamba unaweza mtu anakalisema mimi sipendi udi. Kumbe kuna udi ambazo yeye ndo hazipendi. Ila kuna udi akipewa yeye atazipenda. Kwa hiyo unapojikuta labda umewasha udi fulani kichwa kinakuuma, umewasha Metromiran, hebu jaribu kuwasha Udi Rose. Ukiona Udi Rose bado inakusumbua, hebu jaribu kuwasha Sandalwood. Ukiona Sandalwood bado inakusumbua, hebu jaribu kuwasha Shiva. Ukiona Shiva inakusumbua, hebu jaribu kuwasha Dua. Ukiona Dua inakusumbua, hebu jaribu kuchukua udi mwingine ili mradi uweze kujiona kwamba udi gani ambao wewe unaupenda. Lakini kuna mtu mwingine akiona ubani tayari ataanza kutoa mafua, atapiga miayo na vitu vingine. Kwa hiyo hii miongoni mwa dalili kwamba kwenye kichwa chako ama kwenye kiwiliwili chako kuna viumbe ambao wewe wanatamani uje kuwa mtaalamu. Lakini kuna wengine ambao wao katika miili yao wanakuwa kwamba hawatakiwi kukosa pete. Yaani unakuta kwa mfano kama mimi nafanya tu ubishi mwenyewe au nakuwa tu mbabe. Unakuta yani nikikaa hivi naweza nikashangaa kidole changu nakuta kama kile mtu amekikata. Kwa nini? Yaani natakiwa mimi nivae pete na pete zangu niko nazo ambao navaa mwenyewe, nikiona siku nahitaji nazivaa. Siku sitaki na nani, kwa sababu sheria kuvaa pete ni miezi mitatu kwanza unatakiwa uvae ili mradi wale viumbe uwe nao. Lakini baadaye unaweza ukaweka tu ndani kwako sehemu nzuri ambayo tohara, maisha mengine yanaenda. Au mtu mwingine kwamba mimi nisipovaa saa, yani mkono nahisi kama kuna vitu vinatembea. Hiyo ni miongoni mwa dalili mojawapo unakuwa na marohani au majini kwenye kichwa chako wanaweza kukufundisha. Hizo ni dalili za kawaida. Lakini dalili nyingine, kuna mtu ambaye anakuambia yeye ikifika kuna kipindi yani hawezi kufanya kazi yoyote, hata kama usingizi utampata au hata kama anafanya biashara, yani atatamani afunge, yani anahitaji tu ya akae tu yani peke yake. Sasa yani kuna mtu mwenyewe anahitaji tu akae muda peke yake. Unamuuliza anafanya nini, anamwambia sijisikii kuongea na mtu au sijisikii kukaa na watu. Ujue huo muda wale viumbe wako au majini wako wanakaa na wewe ili mradi waweze kufanya mambo yao ambao wanataka. Lakini muda mwingine kuja kukosa kabisa hamu ya vyakula aina fulani. Kwa mfano una mtu mwingine ukimpa ale vitunguu saumu, yani tayari atapiga miayo, atapiga akwambia kichwa kinaniuma, usiku atalala atapiga mikelele. Yani yeye anakwambia mimi ni kila tu tangawizi kwa mfano. Au mwingine ni darasini, au mwingine anakuambia mimi kila tende, yani nitajikuta niko hivi na hivi, au mimi bwana, yani siku yangu nisipokula kitu fulani, yani lazima mimi nitakuja kuwa. Kwamba hizi ni dalili mojawapo wewe ndani yako una mizimu ya kuwa mtaalamu. Lakini katika upande wa ndoto, kuota sana uko ufukweni. Sawa sawa, kuota ufukweni labda mwa mto ama bahari au sehemu nyingine, yani kuota sana upo katika mazingira ya ufukweni. Sawa sawa, kuota katika mazingira ya ufukweni. Lakini muda mwingine ni kuota vitu ambavyo kweli ukivifuatilia unaviona. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anakuambia mimi niliota jana niende njia panda nikapate pete, na kweli alivyoenda ile pete ameiona kweli. Au kuna mtu mwingine anakuambia mimi nimeota nikichukua kitu fulani nikifanya kitu fulani kitatokea kitu fulani. Unashakuona kuona? Kwa mtu mwingine ah, bwana mimi nimeota hapa kuna mgonjwa anaumwa, lakini nimeota tu eti nichukue majani ya mbaazi nimfanyie fanyie hivi nimpe anywe, nikakuta amepona. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuwa na mizimu ya utaalamu katika kichwa chako au majini. Lakini kuota unaelekezwa dawa sawa sawa, unaweza kuota labda unaelekezwa mtu mwingine kwamba mimi nilikuwa sijui kwamba hayaturuhusiwi na tiba kitu fulani, nimeota tu nimeomba mtu ukisoma atakuruhusiwi mara 7 kwenye maji inatokea kitu fulani. Sasa unaelekeza dawa labda za mitishamba ama za tarasimu, na mtu mwingine anakwambia mimi nimeota nimechukua eti za fulani nikawa nachora tarasimu, ina maana gani? Hiyo ni dalili ya mizimu ama marohani ya kuweza kuwa mganga. Lakini vingine kuota unachezea vibuyu au unapewa vibuyu ama unaona vibuyu katika vimekaa sehemu au unapewa na mtu. Sasa mtu anakwambia shika hichi kitu na vitu vingine. Lakini kuota umevaa sana kanzu nyeupe sawa sawa, ukiwa sehemu za wazi. Kuna mtu mwingine anakwambia niliota nimevaa kanzu nimekaa sehemu yani labda kwenye jiwe, au nimeota nimekaa sehemu ya aina kama hivyo. Lakini sawa sawa, kuna mtu mwingine anaota anapewa zawadi. Sasa yani unakuta ba mimi nimeota na mtu tu amenifuata ameniambia chukua zawadi, lakini hizo zawadi zinakuwa labda unaweza kukuta umepewa fimbo, umepewa labda mundu, au umepewa kiti. Kwa mfano kuna baadhi ya vile viti vile vigoda vile vyenye miguu minne, mtu akamwambia nimeota nimepewa hicho kitu, au nimeota nimepewa labda kondoo, au nimeota nimepewa ng'ombe, hiyo vitu kama hivyo. Sawa sawa. Lakini muda mwingine ni kuota wewe kuna watu wamekusimamia sawa sawa, lakini hao watu wakiwa na maana kama wanapiga ibada fulani. Unajua kuna mtu anaweza kuta umeota watu wamekuzunguka, lakini unaona kabisa hawa watu labda walikuwa wanaomba, lakini unakuta labda wanafanya hivi, au wengine wanakuwa wanachukua labda dawa na kumwagia mwagia na vitu kama hivyo. Sawa sawa, hiyo ni dalili mojawapo. Lakini kuota unaongoza makundi. Mimi zamani niliota siku moja, na nakupa hiyo faida, niliota niko na watu wengi, yani nikiangalia hivi nyuma mpaka siwaoni. Sawa sawa. Yaani watu ni wengi, lakini nikisema asalamu alaikum, nasikia kundi la watu wa alaikum salam, wasalamu alaikum, wa alaikum salam. Asa unaenda mbele, naanza kuelekeza, mnaona tunaona mti huu mti gani? Mti wa mbaazi. Naanza kuelezea, inaonyesha kama nachambua dawa, ama mti huu majani yake ukitafuna inabatilisha uchawi, mnafahamu Mara mwisho kabisa ndoto naota kabisa, nikaota nimetembea mpaka miguu ilikataka kuuma, au miguu inauma, yani inataka kuvimba. Sasa nikajikuta nakasirika ile ndoto. Sasa mbona ninatembea hadi inaumwa, afu watu wengi bado wananisikiliza wananifuata huko nyuma. Kwa mwisho wa siku nikaota nikamwambia jamani, hapa tunamalizia. Mbona huja ni la mbaazi? Haya majani 7 ukiyachukua hivi ukampa mtu mwenye macho ambao amerogwa macho labda mwangeni ama macho akirogwa kichawi au hata zongo, ukachukua majani 7 lakini ukachuma ya juu kabisa kwa nia yako, kisha ukaafikisha hivi ukampa mtu labda kwenye macho ukamdondoshea, ama mtu ukampa tu akaoga, basi hiyo atapona hapo kwa hapo. Aisee, pale pale nikaamka. Baada ya kuamka nikaenda kwa mzee wangu mmoja, akanielekeza, anambia wewe utakuja kuwa mtaalamu. Wakati kipindi hicho anaelezea hayo mambo hata simuelewi, nikamwambia wewe, nilikuwa nawachukia kwanza wataalamu, wale nilikuwa naogopa sababu hata kama sisi nyumbani kwetu tunashukuru Mwenyezi Mungu amejalia tuna watu wataalamu wanne. Niko mimi na kaka yangu, niko na mtu na dada yangu mmoja naye ni mtaalamu. Wote wanajua Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa hiyo unakuta wao walikuwa ni wataalamu, lakini hata ile nikisikia tu ile harufu ya udi, ile maudi anawatumia pale, yani nilikuwa napatwa kichwa kinaniuma sana. Yani kichwa kilikuwa kinaniuma mpaka nilikuwa sielewi. Kwa mwisho wa siku alioniambia pia utakuwa mtaalamu, nilimsikiliza. Lakini akaniambia utakuja kuongoza watu wengi sana katika utaalamu wako unaofanya, ila usikasirike wala usichukie kwa kazi ambayo utakuja kuja nani. Mwenyezi Mungu amejalia baadhi ya vitu na nimeanza kuviona kidogo kidogo hadi nikaona kweli hichi kitu kinaweza kinaniuma. Lakini sawa sawa kuota unavalishwa pete Ama unaokota pete. Kwa mtu mwingine kwamba mimi niliota nafagia lakini nikokota pete nyeupe. Ukiota hali kama hiyo basi jitahidi uivae. Au nimeota bana usiku nimevaa pete nyekundu au nimevaa pete ya bulubali, jitahidi hiyo pete uvae. Kwa sababu mtaalamu naye kuwa na kitu kinachoitwa pete kwako kitu cha kikubwa. Na ambao wale wataalamu ambao wa maganga, waganga labda manyanga au mizimu, kuwa na shanga fulani ile iko nyeupe ambao watu naitengenezaga na mti maalum hapa, yeye na wao kwako ni kitu cha muhimu sana sana. Lakini sometimes kuota umepandisha, na mtu anakuambia mimi sija kupandisha, lakini usiku naota nimepandisha, naongea, namtabiria mtu au namfanyia mtu ramli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili. Kwamba tumetoa dalili ambazo za kuota, nimetoa dalili ambazo za kuona live kabisa, lakini muda mwingine unaweza ukaota kabisa unapewa kitu na kitu unapewa kweli. Kwa mfano mimi nishawahi kuota baadhi ya vitabu, nilikuwa naelekezwa kabisa, nenda pale, nenda dukani katafute kitabu kinaitwa Kairu Arwai au katafute kitabu kinaitwa Sirul Kuhani. Sijawahi kuonaga hivyo vitabu au sijawahi kujuaga. Lakini kwenye ndoto mle nakuta nimeota, nikienda kuvifuatilia pale, nilikuwa naendaga pale Kutubi. Peta namuuliza, mzee, eti kuna kitabu kinaitwa hivyo? Ananiambia kipo. Sasa najiuliza ni vipi? Lakini nikija kwa kitabu Kiarabu kidogo nilikuwa nishaanza kufahamu. Nikija na nasoma soma sielewi, naelewa. Lakini nilivyoweka nikaa niviweka tu mle ndani, usiku uwezo wake Mwenyezi Mungu, wanakuja watu ambao hata siwajui, wananielekeza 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 mpaka nikaona pole, nimefundisha vitu vingi, hata tu sasa hivi na mimi nimeanza kuvifundisha kama swadaka yangu. Mwalimu Libuka ni Nadu Online TV. Ndugu yangu, kwa wewe sasa ambao tayari sasa hivi labda ulikuwa na mandoto haya ama ulikuwa na hizo unapewa hivyo vitu, lakini vikatokea sasa vimefungika, so sawa, vimetokea vimenani, ujue hiyo wewe umerogwa ama umefanywa ubaya, ama lao ulikuwa unapandisha sasa hivi haupandishi, lakini wewe bado mwenyewe unaona hali ya mazonge, bado na maisha yanakuwa magumu, ujue tayari katika kichwa, katika mwili wako ameingia jini yoyote mbaya. Kwa hiyo ni kusii ambapo kama bado hujui jinsi gani ya kujifungua, huwezi kujua kujinani, unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu hizo 0655955594. Lakini ziko video ambazo nimefundisha katika Nadu Online TV jinsi gani ya kutoa mizimu yako ya uganga, jinsi ya kupata nguvu ya kwenye tiba, unaweza kuandika hivyo. Lakini vile vile nimefundisha jinsi gani ya kuweza kujifungua. Kama hutoweza basi utanitafuta niweze kukupa maelezo zaidi. Ni wasiku subscribe, like, share pamoja na comment, lakini kupata vitabu vyangu mbalimbali ili mradi wewe uweze kujifahamisha mambo tofauti tofauti. Ukipata kitabu ambacho cha Jiko la Uganga, mambo tumeelezea kidogo kwa upana wake, lakini unaweza kupata vitabu vya Safina Nzito, Ngome ya Tiba, Tarasimu za Moto, ukapata kitabu cha Jeshi la Jabari, Miujiza ya Majina Barahatia, vitabu vya mitishamba pamoja na miujiza na surati Ina Anzalnahu. Hivi vitabu vyote ndugu yangu, kila kimoja na bei yake. Kuna vitabu vinauza 30, 20 na vitabu vingine ambao ukivinunua vyote kimoja kimoja labda unaweza ukashangaa umemaliza hata 200,000 au na, lakini kwa ukitaka ofa unaweza ukatoa tu 150,000 insha Allah uweze kuvipata vitabu vyote hivi vinane kwa pamoja. Mbagala Zakhem pale Dar es Salaam utakwenda kuvipata hivyo vitabu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini kama upo nje ya nchi unaweza ukatumia. Alhamdulillah, kwa wale ambao wapo Kenya ama Kongo unaweza ukatumia kwenye basi, lakini kwa njia ya PDF itakuwa ni rahisi sana pasina shaka yote. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment. Lakini ndugu zangu, twende pamoja katika Nadu Online TV kwa sababu yako mambo mazuri mengi sana tumeshayaandaa na atakuja, ili mradi wewe uweze kuelimika na mimi niweze kufikisha kile ambacho nilichojaliwa. Hafwa minkum, assalamu alaikum.